Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi, intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima, dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Lakini pili, chama cha Lissu kimetoa taarifa jana, na sisi tutashirikiana na wenzetu kuratibu hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa kuhusiana na jambo hili. Lakini tumeshaonyesha kukasirishwa kwetu na kusikitishwa kwetu na hatua ambayo bunge imelichukua, na kwa hiyo tutashauriana na wenzetu wa Chadema ni hatua gani ambayo wao wanachukua na sisi tutashirikiana nao kusaidia katika hizo hatua ambazo zinachukuliwa, kwa sababu tumeambiwa kwamba wanakwenda mahakamani. Lakini jambo muhimu tu, na hili labda ni kwa ajili ya taarifa na waandishi, mnapokuwa mnaandika muweze kuwa na background. Spika, moja ya sababu ambayo ameisema kumuondoa Lissu ubunge ni kutowasilisha fomu za maadili ya viongozi wa umma. Kwa mujibu wa sheria zetu, kuna utaratibu wa masuala ya kimaadili. Swala la kimaadili sio kwamba usipopeleka tu fomu unapoteza sifa, la. Hata kama Lissu kweli hajapeleka fomu, Sekretarieti ya maadili na chombo juu yake kinaitwa Baraza la Maadili. Baraza la Maadili linafanya kazi kama mahakama. Kwa hiyo ilitakiwa Sekretarieti ya maadili imshtaki Lissu kwenye Baraza la Maadili. Baraza la Maadili lishughulikie hiyo kesi ya Lissu, ndio litoe hukumu. Na mnakumbuka watu kama kina Ngeleja walipelekwa Baraza la Maadili, watu kama kina Chenge walipelekwa Baraza la Maadili, watu kama kina Mama Tibaijuka walipelekwa Baraza la Maadili. Kuna utaratibu, na sio tu kwamba hujapeleka fomu alafu zinaondolewa. Na nadhani kwamba wenzetu wa Chadema wamefuatilia kuweza kuona kwamba kama jambo kama hili lilifanywa na kama kweli kuna maamuzi ya Baraza la Maadili ya viongozi kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa inamhusu ndugu Lissu mpaka kuchukua hiyo hatua ambayo wamechukua. Kwa kama nilivyosema hapo awali kwamba tutashirikiana na wenzetu kuweza kuona hatua gani za kuweza kuchukua, kwa sababu siku ya leo kwangu mimi ni siku ya Rafaela kwa ajili ya kutoa wito ili Rafaela aweze kupatikana, aweze kuungana na familia yake. Hatukupenda kuichanganya siku hii na masuala mengine kama jinsi ambavyo mmeona nyinyi wenyewe kwenye taarifa yetu tumeshughulika na issue ya Rafaela peke yake.
Asante sana kiongozi wa chama.
Kwa sasa priority yetu sisi ni maisha ya Rafaela. Kwa hiyo tunasihi tu huyo mtu ambaye anahusika na anajua tunajua kwamba anahusika, wamwachie Rafaela. Hakuna haja sasa hivi kwamba tukimwanika labda ndio itatufanya tumpate Rafaela. La hasha. Kila jambo lina wakati wake. Kwa sasa tunachoomba vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe kwamba Rafael anapatikana akiwa hai, aungane na familia yake, aweze kuendelea na maisha yake. Swali la kwanza ulisema
Wakati unajibu swali hapo umesema wamemgusa mtu wako wa karibu.
moja, mimi ni binadamu, ukinikata natoa damu, ukinisina, sijui kama mnajua maana ya kusina, Kigoma tunasema kusina, ukinifinya ndio kusina, si Kigoma, na naumia. Kwa hiyo ni dhahiri wameniumiza, lakini hata waniumize namna gani haiwezi kuniondoa katika mstari wa kazi ambazo kwa sababu tunafanya kazi za kihalali, hatufanyi kazi za kihaini, hatufanyi kazi za kuhujumu nchi, tunafanya kazi za kihalali kwa mujibu wa sheria. Kwa tutaendelea kufanya hayo. Tunachokitaka tu ni kwamba wasiumize watu wengine. Tunajua kwamba huwa zinatumika mbinu za kuumiza watu wengine, watu wa karibu, ili mtu hapana. Na ndio maana mimi mwenyewe niliweza kwenda ofisini kwa mkurugenzi mkuu Wa usalama wa taifa. Nimeenda mwenyewe ofisini. Sasa tuzungumze, what is the problem? Kwa sababu hamna kitu ambacho tumekifanya sisi kama mimi kwa mfano ambacho kinaenda kinyume na nchi, kinaenda kinyume na usalama wa nchi, kinaenda kinyume na utulivu. Hakuna hata kimoja. Tunatekeleza wajibu wetu kikatiba. Sasa kwa nini uumize watu? Kwa nini mteke watu? Kwa nini mteke watu kwa sababu tu wana ukaribu na watu fulani fulani? Kwa hiyo na mimi nawasihi sana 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 wamwachie Rafael aungane na familia yake.
Asante. Swali la mwisho, karibu.
Serikali ya Kenya iweze kuwasiliana kwa namna wanazojua wao za kidiplomasia, zisizo za kidiplomasia, wanajua wao wenyewe, sababu hatuwezi kuwaingilia na hatuwezi kudictate wafanye nini, lakini tutawapatia taarifa hizo kuwaonyesha kwamba juhudi zetu sisi raia wenu mpaka siku ya Jumamosi saa hii na dakika hii na sekunde hii alikuwa hapa, na tunawapatia hizo taarifa leo hii. Sasa wao wataendelea na hatua zinazofuata na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kwamba serikali ya Kenya italichukua jambo hili kwa uzito kwa sababu ni raia wake. Manake hatujui, inawezekana serikali ya Tanzania imekasirishwa na maneno ya mbunge Jagwa ikaamua kumtafuta raia wa Kenya na kumkamata, hatujui. Kwa hiyo itakuwa ni wajibu wa serikali ya Tanzania kujieleza kwa wenzao. Maana sisi ni ndugu, sisi ni jumuiya ya Afrika Mashariki. Kila raia wa Afrika Mashariki anapaswa kuishi hapa nchini kwa uhuru kokote kule, iwe ni Burundi, iwe ni Kenya, iwe ni South Sudan, iwe ni Uganda, iwe ni Tanzania. Hawa raia wa Afrika Mashariki hawapaswi kuishi kwa wasiwasi ndani ya jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa inawezekana serikali ya Tanzania kutokana na hasira za mbunge Jagwa alichokisema, labda na yenyewe imeamua kuretaliate kwa kumteka raia wa Kenya. Sasa hilo wataelezana nchi kwa nchi, ila sisi tutakabidhi ushahidi tulionao kwa serikali ya Kenya. Tayari tumeshaukusanya alipo Rafael mpaka jana, mpaka siku ya Jumamosi tutawakabidhi, na wao wataendelea na wanaweza wakafahamu zaidi kuanzia hiyo Jumamosi na kuendelea. Sisi ukomo wetu uliishia siku ya Jumamosi.
Asante.
Subscribe MCL Digital.